My grandfather was a canon. And that is why I have a lot of respect for this man of God. I will not be here as Ndindi Nyoro, that I can say without fear of contradiction. I will not be here as member of parliament for Kiharu, were it not for God alone. Ni Mungu peke yake tuko hapa wengine wetu. We had no one else to rely on other than God. Na kwa hivyo ile siku nilisikia rais wetu akiongea maneno haiambatani vizuri kwa viongozi wetu wa kanisa, mimi sikuichukua kama mwanasiasa, niliichukua kama a Christian mwenye anajua amefika hapa kwa sababu ya Mungu. Rais wetu, kwa heshima, hata kama mimi nitapiga magoti, mimi nakuuliza tu kwa heshima kama kijana, kumbuka kwenye Mungu amekutoa, na hawa viongozi wa kanisa kukuombea na wengine kufunga. Tafadhali tena, rais wetu, usiitikie mdomo yako itoke kitu ya kudunisha viongozi wetu wa kanisa. Tunawaheshimu kwa ile kazi wanafanyia nchi yetu, tunawaheshimu kwa ile kazi yanafanya ya Mungu, na mimi ningeomba tupewe roho ya kuwaheshimu. Asanteni sana na Ngai amũrathime.